Haya ndiyo mabaki ya moto baada ya moto mkali kuzuka katika shule ya bweni ya wavulana ya Mwer. Shule hii inakadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza vitu vya wanafunzi. Hata hivyo, hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa. Moto huu unashukiwa ulianzishwa na wanafunzi kadhaa ambao tayari wamekamatwa na wanaendelea kuhojiwa na maafisa wa polisi huko Siaya. Hata hivyo, wakuu wa shule hii hawajatoa taarifa kamili kuhusiana na mkasa huu. Na katika kaunti ya Kakamega, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Malava, Daniel Mwachi, amewataka wazazi kuwapa watoto wao nasaha ya namna ya kupita mtihani ya kitaifa. Akiongea kwenye sherehe ya kuwatunza wanafunzi waliofanya vyema kwenye matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka jana, mwalimu huyo amesema vijana humu nchini wanaweza kuboresha maisha yao kupitia elimu. Na huko kaunti ya Makueni, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Mwaani, Brigita Mutinda, amesema wazazi wamechelea katika kutimiza majukumu yao, ndio maana kuna ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa watoto wa kike katika shule za msingi na za upili humu nchini. Akiongea wakati wa siku ya kilimo ya shule hiyo, mwalimu huyo amewapa ushauri wazazi kuwa makini na watoto wao na kuwapa mawaidha ya namna ya kujikimu na kujiepusha na ngono za mapema.
Angalia mtoto, mwelekeze, usimwachilie ovyo ovyo kwenda kwa mapati, kwenda kuona family friends, na hujui mtoto anaenda wapi hasa.
Kadhalika, mwalimu huyo amewaonya wazazi wa kiume kuheshimu wanao wa kike, akiongeza kuwa hakuna sheria mwafaka ya kumlinda mtoto wa kike. Naye Ann Bore ambaye ni mshauri wa shule hiyo amewalaumu wazazi kwa kuangalia kanda za sinema na video chafu mbele ya watoto wao.
Unapata wakiwa pale nyumbani, watoto wanapata upungufu wa uongozi. Hakuna wazazi wako na kazi zingine mingi ambazo wanazingatia, ambazo zinafanya wasipate muda wa kuongea na watoto.
Haya yanajiri wiki chache tu baada ya wasichana 20 wa shule ya upili ya Chelebei, kaunti ya Bungoma, kutungwa mimba. Visa vya mimba za mapema vinaendelea kuhangaisha jamii nyingi humu nchini, huku watoto wa kike wakilazimika kuacha shule na kusitisha ndoto zao baada ya kutungwa mimba. Winnie Atieno, QTV.